Man raa kaannahu ya'khudhu min almayyiti shay'an, atakayelala akaota anapokea kitu kutoka kwa maiti, anapewa kitu na maiti. Unapewa nguo, unapewa pesa, unapewa chakula, maiti anakupa. Fahadha mahbubun wa hadha khairu lishakhsi alladhi ya'khudhu min almayiti. Wafasiri wa ndoto wanasema ndoto hii nzuri, ndoto hii ni yenye kupendwa sana, na hii ni kheri atakayoipata yule mtu ambaye ameota anapokea kitu kutoka kwa maiti. Utapata kheri. Yawezekana ukafanikiwa kiafya, yawezekana ukafanikiwa kiuchumi au kibiashara au kindoa, au ukafanikiwa katika kazi au katika masala ya ahadi na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Ni ndoto nzuri hii, kupewa kitu na maiti. Lakini ni wangapi wameota ndoto kama hizi, lakini hawajazifikia hizi kheri? Maisha yao mpaka hivi leo ni duni tu, hawana mafanikio ya aina yote. Ndio tunarudi pale pale, ulimwengu wa ndoto utumie kupitia hizi dua uweze kufanikiwa. Kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishaitani, au husuda au vijicho, vinaweza kuzuia mafanikio yako uliyoyaona kupitia ndoto. Na kwa kuwa ndoto inayofuata inafanana na hii iliyotoka, tutaieleza hii ndoto ya sita na ndio uwe mwisho wetu. Ndoto ya sita, al-ata'u lilmayiti amru makruhu, kuota wewe ndiye unampa maiti kitu. Unaweza ukalala unaota unampa baba yako mzazi alokufa au mama yako au ndugu yako, unampa maji, unampa nguo, unampa pesa. Yaani wewe uliye hai ndio unampa mtu alokufa. Amru makruhu, jambo hili si zuri, ndoto hii ni mbaya kabisa. Lianna almayita idha akhadha min shakhsi shay'an, kwa kuwa maiti anapochukua kitu chochote kutoka kwa mtu aliye hai, dalla dhalika ala fuqdani liauladihi au malihi au ghairihi. Ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe uliyeota unaweza ukawakosa watoto wako, ukafiwa sana, na yawezekana ukapoteza sana mali au aseti yoyote ya kidunia unaweza ukapoteza. Kufiwa sana kwa sababu unampa yule aliyekufa, unampa wewe uliye hai, unampa. Yaani yule aliyokufa atakuchukulia wewe uliye hai. Watoto wanaweza wakafa, au yawezekana mali zikapotea, au yawezekana aseti yoyote ya kidunia ikapotea kwa kuota hivyo. Na haya hatuwezi kujua kwa sababu famina sihiri ma yusabbibu alfashl, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unaweza kumfanya mtu kufeli kwenye mambo yake. Sasa huenda unaonyeshwa wewe usingizini ili uweze kuchukua tahadhari na kuyaepuka mabalaa kama haya. Lakini zipo ndoto nyingi tofauti na hizi nilizozieleza leo wanazoziota watu. Zipo zenye kubashiri mambo mazuri, lakini zipo zenye kubashiri mambo mabaya. Wapo ambao wakifanya vizuri wanayafikia yale mazuri na maisha yao yanakwenda vizuri, na wapo ambao wakipuuza na hali ya kuwa wameota ndoto mbaya wanafikwa kweli na mabaya. Sasa tuutumie ulimwengu wa ndoto kupitia khawasi hii ya dua ya ndoto ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutengeneza mambo yetu.